Jana bwana Harmonize alikuwa na perform katika viwanja vya Mbagala ambako kiingilio kilikuwa ni bure kabisa. Hii tunaita ni free, free for everybody, au sio? Na show of course ilikuwa ni babu kubwa, wasanii kama wote walikuwepo, waliweza kufanya maajabu sana na kila mtu alitoka kule of course kaburudika. Sasa gumzo limekuja kwamba watu wameweza kufuatilia sana nyimbo ambazo zilikuwa zinapigwa kwenye ile show, na kitu ambacho kimekuja kugundulika ni kwamba Harmonize bwana hakuweza kuimba zile nyimbo zote ambazo alizirekodi kipindi yupo katika record label WCB, au sio? Sasa hiki ndo kitu ambacho sasa hivi kimeendelea kutawala na kila mmoja anakizungumzia katika upande wake ambao anaujua yeye. Sasa kabla tujafika huko, hebu kwanza tuanze na hili. Sote tunakumbuka kwamba Harmonize kwa sasa hivi yuko katika record label yake mwenyewe ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. Baada hii ameifungua baada ya yeye kuweza kutoka katika record label mama yake ambayo ni WCB, au sio? Sasa hivi sasa ngoma ambayo imeanza kutoka katika record label rasmi imeanza ni ngoma ya Uno, ambapo jana bwana ndo alikuwa anifanyia kama vile show ya introduction tu, yani kuitambulisha ngoma kwamba na nini na vitu kama vile, na performance yake ya kwanza kabisa toka alipotoka katika record label WCB. Maswali yamekuwa ni mengi sana kutokana na ile show. Watu kwanza wamekubali show na kusema kwamba design kama Diamond Platnumz aweze kujipanga kwa sababu dogo anaonekana kuwa ni moto sana. Mashabiki walikuwepo ni wengi sana. Kwa namna ile tu inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz design kama anayo kazi sana, kwa sababu dogo of course aliweza kujaza and of course watu wanaonekana kumkubali sana. Sasa watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ajipange kwa sababu hana tu mshindani Alikiba, hapana, hata dogo tayari na yeye ameshakuwa mshindani kwa sababu anaonekana yuko moto sana, alafu yuko kinyume sana na mambo ambayo alikuwa anayafanya kipindi yuko katika record label WCB. Sasa jana baada ya kuperform katika lile tamasha la uzinduzi wa Uno bwana, ngoma ambazo ziliweza kupigwa pale zilipigwa ambazo zilirekodiwa nje ya record label WCB, lakini watu wengi sana wakaja na sababu kwamba huenda ameacha kupiga zile ngoma kwa sababu hapa juzi juzi tunakumbuka kwamba kipindi anafanya interview na Clouds FM aliweza kuhojiwa mambo mengi sana na aliweza kuelezea vitu vingi sana ambavyo watu au Watanzania tulikuwa tuvijui kuhusiana na Harmonize. Kwanza alisema kwamba kipindi ametoka katika record label WCB alipaswa alipe pesa fulani hivi ambazo zitamfanya awe huru kutumia kila kitu ambacho alikipata yuko katika record label WCB. Kwa mfano, aliambiwa kwamba alipe shilingi milioni 500 ili aweze kuruhusiwa kutumia jina la Harmonize, kutumia akaunti mbalimbali, akaunti ya YouTube, vile vile akaunti ya Instagram, at the same time kuweza kutumia nyimbo ambazo alizirekodi yupo katika record label WCB. Kwa hiyo design kama naye akaweza kuthibitisha kabisa kwamba bado hajamaliza lile deni, ila kuna deni ambalo anadaiwa japokuwa ni kidogo, lakini design kama bado anadaiwa na ile lebo ya WCB. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo maybe anaruhusiwa kufanya, lakini pia kuna mambo mengine ambayo haruhusiwi kufanya kwa sababu deni lake bado halijaisha. Wengine wapo waliosema hivyo kwamba hajazitumia zile ngoma kwa sababu bado anadaiwa na record label WCB. Kwa hiyo design huenda kabaniwa kwamba bwana usiperform zile ngoma zote ambazo zirekodi kipindi upo katika record label yetu ya WCB. Kuna wengine pia wamekuja wakasema kwamba design kama dogo kwa sasa hivi ameanza kuvimba bwana, kwamba hataki kutumia tena zile ngoma zote ambazo alizirekodi yuko katika record label WCB, na sasa hivi anataka kuperform ngoma zote ambazo alizituna mwenyewe kule kutoka kwenye record label tofauti tofauti ambako akaweza kuzifanya. Kwa hiyo design kama dogo anatuna na kusema kwamba sasa hivi tena hawezi kutumia tena vipolo, ila anataka kutumia ngoma ambazo kaziproduce mwenyewe, na huenda hapo baadaye kabisa akaacha kuzitumia kabisa, akaanza kuproduce ngoma ambazo zitaproduziwa katika lebo ya kwake mwenyewe ambayo ni Konde Music Worldwide. Sasa mambo ni mengi sana, sababu rasmi haijapatikana kwamba ni nini ambacho Harmonize anafikiria au ni nini ambacho kuendelea kwa Harmonize mpaka asiperform hizo ngoma, lakini watu wengine wanasema kwamba kavimba, at the same time watu wengine wanasema ni kutokana na ile deni ambalo anadaiwa na record label WCB. Exact reason bado haijapatikana, au sio? Sasa mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Watu wanasema kwamba dogo bwana anakuja katika wakati fulani hivi amazing sana, kwa sababu anaonekana kuliteka soko na wafuasi wake wanaonekana kuwa ni wengi sana. Kwa hiyo design kama Diamond Platnumz aweze kujipanga, lakini wapo wengine wanasema kwamba bwana Diamond Platnumz ni Simba bwana, na ataenda kufunika sana siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 ambapo Wasafi Fiesta itakuwa inafanyika hapa Dar es Salaam. Sasa watu wengi sana wanasubiria kuona je, atajaza kama alivyojaza Dogo, ijapokuwa Dogo ilikuwa ni free, free for everybody, inamaanisha kwamba ilikuwa ni bure kabisa kuanzia mtoto mchanga mpaka mzee wa miaka 98 alikuwa ni bure kabisa kuingia pale. Lakini kwa Diamond Platnumz design kama itakuwa ni kulipia chochote kitu ili uweze kuzama ukumbini. Sasa watu wanasubiria kwamba waone je, effect ya Diamond Platnumz na effect ya Konde Boy itafikia wapi, au unajua ataingia katika bifu kubwa ambalo lipo baina ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba hawa wawili kwa sasa hivi wako katika bifu kubwa sana, na ndo kitu asili ambacho pia kimeendelea kutrend sana kwamba design inaonekana kabisa Alikiba hakupenda ule mwaliko. Lakini nikukumbushe tu kwamba Alikiba bwana hakualikwa peke yake, bali alialikwa hata Harmonize ambaye kwa sasa hivi yuko katika record label WCB, na of course yeye bado hajasema chochote, na kuna media fulani hivi walimfuata wakamuuliza kuhusiana na huo mwaliko, yeye akakataa bwana kwamba sio wakati rasmi wa kuanza kuongelea hicho kitu, bali watakiongelea baadaye. Kwa hiyo design anaonekana kwamba huenda akazama ukumbini, lakini sometime watu wanasema huenda asizame ukumbini kwa sababu mpaka kuja yeye kutoperform ngoma alizorekodi kipindi yupo katika record label WCB inaonyesha kwamba kabisa yeye kwamba ameshatoka na hataki kabisa mawasiliano na record label WCB. Kwa hiyo design hata kama akienda kwenye Wasafi Festival bado hali itakuwa ni ngumu tu, kwa sababu bado hatakuwa huru au hataweza kuperform zile ngoma ambazo alizirekodi pindi yupo katika record ya Wasafi. Of course mambo ni mengi sana ambayo yanazidi kuzungumziwa hapa mtaani, mambo ni mengi sana ambayo yanazidi kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa watu Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Lakini inavyoonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana, yeye hana roho ya kinyongo kwa yule dogo, na hata kama ukimsikiliza kipindi anaongea na waandishi wa habari inaonekana kabisa ni mtu mmoja ambaye yuko peace sana, na anasema kwamba Harmonize bwana hapa ni kwake. Kwa hiyo bado design kama Diamond Platnumz bado hajamkunjia dogo na anamthamini kinoma noma dogo kwamba huyu dogo bwana nimemkuza mimi na hapa ni kwake bwana, wakati wowote anaweza karudi na wakati wowote anaweza kafanya chochote kwenye Wasafi Record. Hayo ndio ilikuwa maneno ya Diamond Platnumz, lakini pia inavyoonekana kwamba Harmonize naye kipindi anaojua katika interviews yeye pamoja na Kraus aliweza kusema kabisa kwamba yeye bwana hata sahau fadhila zote ambazo amefanyiwa na Diamond Platnumz. Kwa design kama wote bado wanakumbukana fulani hivi. Sasa sielewi kwamba je, ili bifu ambalo kwa sasa hivi lipo au ili bifu ambalo linaonekana kwamba Harmonize hajaweza kuperform zile ngoma zote ambazo alirekodi kipindi yupo katika record label WCB, je, kuna bifu kweli au tu ni maneno ya watu? Kwa sababu watu wenyewe pia ndo wanaoanzisha ugomvi tofauti tofauti. Huenda hata wenyewe hawana bifu, lakini watu design kama wanataka kulianzisha bifu na bifu kweli likomae kinoma noma. Of course ndo kitu ambacho bana mimi nimekudondoshea hapo, na ndo kitu ambacho sasa hivi kimeendelea sana kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwamba design kama Harmonize bwana anaonekana kuvimba fulani hivi amazing sana, kwamba hawezi tena kuperform nyimbo fulani hivi za viporoporo, bali ataanza na Uno na vitu vingine vizuri vitafata ambavyo atakuwa na viperform kwenye majukwaa tofauti tofauti. Lakini zile nyimbo za Wasafi Record ambazo azirekodi kipindi huko pale, design kama ameziweka kapuni na maisha mengine ameendelea. Nini maoni yako? Unahisi kwamba Harmonize bwana kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho huenda hatukielewi kinachomsababisha yeye asiweze kuperform zile nyimbo, au kuna nini? Je, ni kuhusiana na lile deni au ndo dogo kavimba msemo wa watu? Shusha maoni yako hapo chini au shusha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. Ongea chochote kile bwana kwa Konde Boy, au ongea pia chochote kile kwa Diamond Platnumz. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mgeni bwana, hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button na neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kuzidaka zile zote ambazo tunakuwa tunapita nazo bwana as 2gether online every day. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.